Ndugu mpenzi na mshabiki wa Somba DTV, leo nimekuja hapa mtaani. Kuna masuala kidogo ambayo tunataka tuongee. Kipindi hewani kinaitwa Darasa Huru. Kwa nini tumesema Darasa Huru? Inawezekana nikakwambia yale ambayo wewe usiyajua au unayajua ila hauyafahamu vizuri. Tutakuwa tunakumbushana. Leo nataka nizungumzie tatizo lililotokea Afrika ya Kusini. Watu wengi wanapenda kupaita kwa Mzee Mbeki au bondeni. Vijana wengi wanaita bondeni. Sasa hivi kuna vurugu ambazo zinaendelea na serikali na kwa kutumia mkono wake wa sheria zinazidi kudhibiti zile silaha, yani zile fujo. Nataka nikuulize wewe mtazamaji wangu wa kipindi hiki ukipendacho cha Darasa Huru, mapigano ambayo yanaendelea kule Afrika Kusini, wewe unaunga mkono ha? Unaunga mkono? Na naamini kabisa wewe kama wewe kwa kutumia fikra zako huwezi kuunga mkono. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikashangaza. Wale wazawa wanasema kwamba watu wasiokuwa wazawa wamefika pale na kuzuia au na kuchukua kazi zao. Unataka kuniambia wewe ndugu yangu South Africa haupo nchi nyingine yoyote? Na maana wewe South Africa haupo Tanzania, South Africa haupo Marekani, South Africa haupo Nigeria, South Africa haupo Uganda, South Africa haupo Somalia. Unataka wewe South Africa, unataka kuniambia upo hapo hapo tu South Africa? Ni vitu hivyo haviwezekani. Unataka kuniambia hakuna Msauzi yoyote labda ipo Kenya anafanya biashara? Tena sio biashara tu, na sasa hivi jinsi ilivyo mpaka kuoa watu wanaoana. Msouth Africa kamuoa Mkenya, Mkenya kamuoa Msouth Africa, wa Uganda kamuoa wa Uganda, na ni wa Malawi, Malawi kamuoa wapi? Yani vitu vurugu mechi. Isipokuwa leo nipo na mama hapa, nipo na dada hapa. Wanasemaga uchungu wa mwana aujuae mzazi. Yeye anataka aniambie ana mawazo gani au analichukuliaje hili swala. Mama, kwanza nataka nijue jina lako. Unaitwa mama nani?
Ismail.
Mama Ismaili, jina zuri kabisa. Mama Ismaili, hebu tuongee wewe sasa kama mzazi, unaunga mkono swala wanaofanya ndugu zetu wa South Africa kuwapiga watu ambao wageni wa pale wanaokuja kufanya biashara au wanakuja kufanya vitu vingine yote?
Sijui kitu kwangu kama si haki.
Sauti kidogo, sio haki. Wewe una maoni gani labda?
Ndio.
Usicheke. Wewe una maoni gani?
Ndio.
Maoni yako ya kucheka, ina maana unacheka.
Ndio maana
Wewe ongea kama unahisi wanafanya vizuri sawa, kwa sababu wewe sasa hivi una watoto na wale watoto watatoka wataenda Sauzi, na wale wa Sauzi watatoka kule watakuja hapa. Sasa wewe unaumia kiasi gani labda, au wewe una mawazo gani kwa serikali na watu waliokuwepo kule South Africa? Naamini serikali waliungi mkono hilo swala, isipokuwa baadhi ya watu, tena baadhi ya watu ndio wanafanya hiyo fujo. Wewe unasemaje?
nitacheka cheka tu.
Wewe toa maoni yoyote hata kwa uchache tu, wewe unavyofikiria, hata kwa uchache tu mimi inanitosha.
Kwa swala hilo sio la kweli, kwa sababu kama anavyosema wao wapo kwao na sisi tuko kwetu kama Tanzania. Ina maana mtoto wangu mimi anaweza kwenda kule na wao pia waweze kuja huku. Ina maana wote tuungane tuwe wote kitu kimoja. Kwa nini wao wakienda kule wanapigwa, sisi wakija hapa watoto wao wako huru?
Ndio.
Au sio? Ishi hapo.
Okay. Mama Ismaili ameshindwa kuongea kidogo, lakini anasemaje? Hilo jambo ambalo lilikuwa limefanyika sio sahihi. Kwa sababu gani? Leo kuna watoto watatoka hapa wataenda South Africa, na wa South Africa watatoka watakuja Tanzania, na Watanzania watatoka wataenda Botswana, na wa Botswana watatoka wataenda South Africa. Kwa maana kitu ambacho kinachofanyika pale sio cha kiungwana. Wewe ukiwa kama binadamu, hebu kaa ufikirie zaidi ya mara 10, zaidi ya mara 3, alafu unachukua jiwe, kwa sababu kuna klipu nyingi ambazo zinatambaa, yani zinasambaa katika mitandao ya kijamii, kwenye social media zote. Utamkuta kuna jamaa nimemuona amechukua jiwe, amempiga jamaa kichwani ba, hajatosheka akalichukua tena jiwe lile akampiga tena ba, yani mpaka pale pale mtu mwingine anamiminua labda mafuta, ni biashara, yani wanaenda biashara zile, mtu biashara yake mitaji zaidi ya sijui ya shilingi ngapi, wanachoma moto, kiasi kwamba biashara ile ambayo anayofanya yule mgeni yule anayofanya Zinamsaidia South Africa, zinamsaidia Malawi, zinamsaidia Mganda, zinamsaidia Mtanzania, zinamsaidia binadamu yoyote pale kama business. Kiukweli ndugu zangu wa South Africa ambaye mliofanya hivyo, baadhi yenu mnafanya hivyo, mnafeli na mnalipa doa, mnaipa doa kubwa sana Afrika. Hivi juzi tu, juzi juzi tu hapa kuna mkutano mkubwa sana ulifanyika nchini Tanzania. Na mkutano huo ulikuwa na masuala ya kibiashara, ni jinsi gani wa Afrika tutakaa chini na kufanya mambo ya msingi sana, ikiwa mwenyekiti wao au mwenyekiti wetu wa mkutano huo ambaye amepewa sasa kile kijiti ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mnamweka katika wakati gani? Kwa sababu ndo kwanza ameingia, na hiyo ni moja kati ya nchi yetu, yani ya Afrika. Waafrika huko tunapoenda sipo, tubadilike ili tuweze kujenga nchi yetu. Hata mababu zetu walikuwa wanasikia kwamba wanapigania uhuru, sio hivyo. Kipindi wani kinaitwa Darasa Huru. Naamini mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Endelea kufuatilia Somba D TV online, utapata mambo mengi kabisa. Chalo, tukutane wiki ijayo. Naitwa Somba D. Mgeni wangu hapa alikuwa anaitwa Mama Ismaili, lakini ameshindwa kuongea. Ila siku nyingine naamini ataweza kuongea. Nimemkumbusha kumbusha. Tunakula badia hapa. Kwa hiyo kama unaweza mzee, karibu badia shilingi 100 ili tujenge uchumi. Asante sana.